إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, fa inna Allah jalla wa ala imtanna ala ibadihi bimawasimil khairat. Ndugu zangu katika iman, Allah tabaraka wa taala miongoni mwa neema zake nyingi kwetu sisi ametupa fursa nyingi sisi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika neema nyingi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha kwazo ni kutupa misimu mbalimbali ya kheri, misimu ambayo tudhaafu fiha alhasanat. Katika misimu hiyo kheri, mema anayoyafanya mtu yanakuwa na malipo mudhaafa, maradufu. Lakini katika misimu hiyo tumha fiha sayiatu, madhambi na maovu mbalimbali ambayo tumeyafanya kama wanadamu, katika misimu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anayasamehe na kuyafuta. Lakini sio hivyo tu, waturfa'u fiha darajat, ndani ya misimu hii vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anatupa fursa nyingine ya kupandishwa daraja kupitia amali za kheri tutakazozifanya katika misimu hiyo. Miongoni mwa misimu hiyo ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao ni fursa kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala ameuandaa maalumu msimu huu au mwezi huu ili kutuweka karibu naye Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika aya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameifaradisha somo, akatuongoza kumshukuru. Walitukmilu al-idda walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Allah akatuhimiza mwisho wa aya iliyofaradisha somo kwamba tuna wajibu wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa faradhi hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, ikiwa ibada hii ya Ramadhani ina thamani kiasi hiki, thamani ya kuongezewa mema mengi kupitia ibada chache tunazozifanya, thamani ya kusamehewa madhambi, thamani ya kunyanyuliwa daraja, ni wazi kwamba ni muhimu kwa kila Muislamu ambaye anauelekea mwezi kama huu azijue hukumu zake, ayajue mambo yake hii Ramadhani, ili aweze kuingia katika Ramadhani hali ya kuwa anatambua kwanza kwamba ni fursa ya pekee amepewa. Mbili, Allah subhanahu wa ta'ala amemchagua katika wengi miongoni mwa waja wake, jambo ambalo linataka shukurani. Lakini tatu, nini anawajibika kufanya ili atoke hali ya kuwa amevuna? Ndio maana kwa kuyaona haya tukasema turatibu darsa kama hizi au mihadhara kwa lengo la kuziamsha nyoyo. Miezi 11 imepita, ndani ya miezi hii 11 kuna mengi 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 ambayo tumeyafanya yasiyompendeza Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile kuna uzembe mwingi tumeufanya katika yale yaliyotuwajibishia Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Allah anatupa fursa nyingine, wa nas'alu Allah jalla wa ala bimannihi wa karamihi an yuballighana Ramadan.
Namuomba Allah atuwafikishe tuwe ni katika wale watakaoidiriki Ramadhan, lakini tuingie katika Ramadhan hali ya kuwa kwamba tunafahamu tunaingia kufanya nini. Anwani ya jalsa yetu ya leo ni ahkamu Ramadhan, hukumu za kisheria zinazofungamana na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini kabla sijazitaja hukumu hizi au hatujazianza, nitaanza kidogo na kutaja baadhi ya faida za mwezi wa Ramadhani, faida za kufunga. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anapowafaradhishia waja wake fardhi fulani, anapowawajibishia ibada fulani, yatosha tu kwamba Mola wetu ametuagiza tunawajibika kutekeleza basi. Lakini wakati mwingine anatutajia na faida ya hicho alichotufaradhishia ambacho hata tusingejua faida, kwa kuwa sisi ni waja wake lazima tutekeleze, lakini anatutajia na faida wakati mwingine kuziraghibisha nyoyo, kuzifanya nyoyo zetu zijue thamani ili tuweze kujipinda vilivyo. Ibada ya saum malengo yake makuu Allah Jalla wa Ala ameyataja, la'allakum tattaqun, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kwa hiyo lengo kuu ni kuupata ucha Mungu, na hizi faida tutakazozitaja ndiyo zinasaidia kupatikana huo ucha Mungu. Miongoni mwa fawaidi walizozitaja za saum, ahlul ilm wanasema as-siyamu yuaddi ila qahri shaitan. Moja, saum inasaidia kumtenza nguvu shaitani. Shaitani tabia yake na kazi yake ni kumtia mwanadamu wasiwasi na kumpambia maovu. Sasa kadiri unapofunga inakuwa ni kinga kwako, na hii kinga ulionayo inamdhoofisha sheitani na kumvunja nguvu. Kwa hiyo hii ni faida ya kwanza. Na ili ufikie ucha Mungu lazima uwe na pawa ya kumshinda huyu sheitani. Kwa hiyo faida ya kwanza, anna siyama yuaddi ila qahri shaitan, inamtenza nguvu sheitani. Lakini faida nyingine, saum inavunja matamanio ya mtu. Mtu anapokuwa amefunga matamanio yake yanadhoofu. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam alipohimiza vijana kuoa, alisema Mtume alayhi salatu wassalam, ya ma'ashara shababi man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Enyi kongamano la vijana, yeyote miongoni mwenu atakayekuwa na uwezo wa kuoa na aoe. Alafu akawaelekeza wasiokuwa na uwezo, na hapa uwezo kwa maana majukumu ya kubeba familia. Kama hauna uwezo huo, akaelekeza saum na akataja sababu hii, anna siyama yaksiru shahwa faman lam yastati' fa alayhi bisiyami fa innahu lahu wija'un, kwa sababu saum inavunja matamanio. Kwa hiyo faida ya pili katika faida za saum kwamba inavunja vunja matamanio ambayo ndiyo mlango wa sheitani katika kumwangamiza mwanadamu. Faida ya tatu, anna siyama yahfadhu aljawarih. Saum inahifadhi maungo, inavihifadhi viungo vya mtu akifunga. Ndio maana anaambiwa mtu akifunga, iwe funga yake pindi anapofunga yafunge macho yake kutazama haramu, yafunge masikio yake kusikiliza haramu, mkono wake usishike aliyoharamisha Allah, mguu wake usielekee aliyoharamisha Allah. Kwa hiyo saum inavihifadhi viungo vyako, na viungo vikihifadhika upo katika kuuelekea ucha Mungu. Lakini faida nyingine, yurabbil iradata ala ijtinabil hawa. Nafsi nini? Funga inailea nafsi katika kuyadhibiti matamanio. Pale unapokuwa umefunga lillah, ndio unapomuona mtu anasema hii siwezi kufanya, nimefunga. Siwezi kwenda katika hili, nimefunga. Siwezi kutazama hii, nimefunga. Kwa hiyo unakuwa umepata namna ya kuilea nafsi yako katika kuyadhibiti matamanio na ukawa mbali na maasi. Faida nyingine katika faida za saum, i'tiyadu nidham. Saumu inatulea katika Tabia ya kuwa na nidhamu wa diqqatul mawa'id, na kuwa ni watu makini katika appointment. Ndio maana kuna muda maalum wa kula, na ikifika muda fulani hapa basi ni ukomo wa kula. Kwa hiyo unakuwa unachunga hiyo time, ikifika unaacha kula. Lakini vile vile kuna muda maalum unaochunga, huu muda ukifika ndio sasa imeruhusiwa kula. Malezi haya ya kuishi katika kuchunga nyakati na kuchunga appointment ni malezi ambayo ilitakiwa tuyachukue katika Ramadhani, tuyaweke katika maisha yetu ya kila siku. Tuachane na hizi tabia mbaya ambazo imekuwa ni sehemu ya maisha yetu, mpaka imefikia unapokubaliana na mtu time fulani alafu anakuuliza ya Kiswahili au ile ya Kizungu. Tena bahati mbaya anasema ya Kizungu. Mpaka inafikia tunapeana nyudhuru, anakuja mtu time fulani anasema ndio kawaida yetu Waswahili kusema saa mbili, saa mbili ya Kiswahili ni saa 3. Lakini imekwenda mbali zaidi, yule ambaye anachunga wakati anasema huyu bwana ana ahadi za Kizungu, sio za Kizungu, za Kiislamu. Kwa hiyo miongoni mwa malezi ambayo tulitakiwa tuyachukue katika ibada ya saum, saum inatulea katika nini? I'tiyadu nidhami wa diqqati almawa'id, kuchunga nidhamu na kuwa ni watu wenye kuchunga makubaliano na ahadi tunazowekeana. Lakini faida nyingine, na itakuwa ya mwisho upande wa kutaja faida, fihi i'lanun limabda'i wahdati almuslimin. Katika ibada ya saum Allah anatutangazia na kutukumbusha na kutufundisha wahdatul muslimin, umoja wa kweli wa Waislamu aliyotaja Mtume sallallahu alayhi wasallama, almuslimu lilmuslimi kalbunyani yashuddu ba'dahu ba'dha. Umoja huu unaonekana katika Ramadhani, kwamba Muislamu kwa Muislamu mwenzie wanavyotakiwa kujaliana, wanavyotakiwa kuwa karibu, kuhurumiana, kupendana, ni kama mfano wa jengo ambalo yashuddu ba'dahu ba'dha, linashikana huku na huku, hatimaye jengo linasimama. Mathalul mu'minin fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasad. Mtume anatufundisha anasema, mfano wa waumini katika kupendana kwao, kuhurumiana kwao, kusaidiana kwao ni mfano wa mwili mmoja. Idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sa'irul jasadi bisahri wal humma. Kiungo kimoja katika mwili kikishtakia maumivu, mwili mzima unashiriki katika maumivu hayo. Ramadhani ikiingia, nafsi zinakuwa laini. Utawaona watu wanakwenda na sadaka zao kuwatafuta wastahiki. Utamuona mtu anatoa pesa yake, lakini pia anapata na tabu kumtafuta huyo wa kumpa. Ilitakiwa maisha haya kama waumini, kama Waislamu tuishi nayo maisha yetu yote. Kwa hiyo moja ya faida za saum, moja ya faida za madrasa ya funga, inatulea katika kutufundisha umoja wa kweli wa Kiislamu. Tazameni mikusanyiko ya Waislamu katika Ramadhani. Itazameni misikiti inavyojaa katika Ramadhani. Tazameni upendo katika mwezi wa Ramadhani, watu wanavyoitana katika iftari, watu wanavyosaidiana, watu wanavyojaliana, watu wanavyohurumiana, watu wanavyotangulizana katika baadhi ya mambo. Ithara inapatikana. Ramadhani ikimalizika, hayo mambo yote inakuwa ni story. Hizi ni baadhi ya faida. Ndugu zangu katika imani, ikiwa tunauendea mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuna haja ya kufahamu hukumu zinazofungamana na Ramadhan, lakini kabla pia kuzitaja hukumu, ziko adabu za saum ambazo ni muhimu mtu akazifahamu na kuzitambua. Min adabi siyam alwajiba walmustahabba, katika adabu za saumu ambazo ametuwekea Mtume sallallahu alayhi wasallam, ziko za wajibu na ziko ambazo ni mustahab. Moja ni katika mambo tumeyazoea, lakini pengine kutokujua kwamba yana thamani kiasi gani. Jambo la kwanza, alhirsu ala sahuri wa taakhirihi, adabu au sunna ya kupupia kula daku, lakini pia na kuichelewesha hiyo daku. Mwezi wa Ramadhani, ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ametuhimiza katika adabu hii ya kula daku, akasema tasaharu fa inna fi sahuri baraka, kuleni daku kwa kuchelewa, As-sahur ni daku, lakini kwa kuichelewesha. Fa inna fi sahuri baraka, kwa sababu kuichelewesha daku ndani yake mna baraka. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mtume ambaye hatamki kwa matamanio ya nafsi yake, ila anayoyatamka katika dini unakuwa ni wahyi. Mtume ambaye kwa umma wake anatutakia kheri, akatunasihi kwamba kuleni daku na chelewesheni daku kwa sababu ndani yake kuna baraka. Utaona baadhi ya watu wanasema, mimi siwezi kula usiku, nikisha kula nikalala basi. Sawa. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama ilikuwa daku yake sio hicho chakula ambacho unakichelea kwamba ufukie mpaka ushibe na pengine ushindwe hata kutekeleza salati alfajr. La. Thawabu hizi Mtume sallallahu alayhi wasallam alizozitaja au baraka hii anaipata hata yule atakayeamka usiku akala tende moja kwa nia ya daku. Kwa yule atakayeamka akanywa glasi ya maji kwa nia ya kula daku, na mengine mfano wa hayo. Ichukue hii kama adabu miongoni mwa adabu za kufunga alizozifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ifanyie kazi kwa lengo la kupata thawabu. Hata kama utakula kabla ya kulala ukashiba, lakini hakikisha kabla ya alfajiri uamke kwa nia ya kupata baraka hizo alizoziahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama ni kwa kula tende moja kwa makusudio hayo. Miongoni mwa adabu alizofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ta'jilul fitri, ni kuharakisha kufuturu baada ya kuthibitisha kwamba jua limezama. Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, la yazalu an-nasu bi khairin ma ajjalu al-fitra, hawatoacha watu kuwa katika khairi, hawatoacha watu kupata khairi maadamu tu wanafuturu mapema. Haya ndiyo maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ndiyo mafundisho ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Sio uhodari wala ubingwa wala hamna thawabu kabisa katika kujichelewesha chelewesha kwamba labda we ni bingwa sana wa kuvumilia njaa mpaka jua limekwisha zama, wewe haufuturu, bali unakhalifu sunna, na kukhalifu sunna ni makosa. Idha aqbala al-laylu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna faqad aftara as-sa'im. Mtume anasema utakapoingia usiku kutokea huku na mchana ukaondoka upande huu, yani wa magharibi, amefuturu mwenye kufunga. Kwa hiyo wajibu wetu sisi ni kutazama na kuhakiki jua limezama. Naam, baadhi ya watu mpaka asikie adhana ndio anafuturu. Sio sunna. Sunna ni kujua ni wakati gani jua linazama. Na bahati nzuri tunaishi katika zama ambazo mambo yako wazi, mawio na machweo yanajulikana. Jua litazama saa ngapi inajulikana. Kwa hiyo dhibiti muda wa jua kuzama ili ufuturu kwa wakati, upate thawabu hizi na kheri alizozitaja Mtume aliposema hawatoacha watu kuwa katika kheri maadamu wanafuturu mapema. Baadhi ya watu anakuja msikitini, time imefika, na alhamdulillah misikiti yetu ziko futari zinaletwa, tende, ndizi, nini, vyovyote kile ambacho mtu anaanza nacho ndiyo hiyo inaitwa futari. Lakini hataki mpaka anaswali, anamaliza kuswali maghribi, aanze safari ya kwenda nyumbani kwake, ndio anaanza kula. Unakhalifu sunna. Hii ni adabu nyingine muhimu kuijua. Na Mtume alayhi salatu wassalam kana yuftiru ala ratabat. Mtume alikuwa anafuturu tende, tena tende mbichi. Akikosa ndio hufuturu tende kavu, akikosa hufuturu maji. Ukitaka kusibu sunna na vitu hivi vinawezekana kupatikana, basi hizo ndio sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika adabu za kufunga. Ikikosekana chochote utakachokipata ndio futari. Adabu nyingine miongoni mwa adabu za kufunga, albu'du anir rafath, ni kujiweka mbali na maneno machafu. Ndugu zangu katika imani, katika jumla ya mambo yanayokula mema ya watu ni ndimi zetu. Na maisha tunayoishi hapa mjini, Ni maisha ya kusemana. Huu ndio ukweli, kwa sababu tuko mjini na hali halisi ya maisha tunaiona. Sasa elewa na utambue kwamba katika adabu unatakiwa kuzijua wakati tunaielekea Ramadhani ili unufaike, ili uvune. Chunga ulimi wako. Mtume alayhi salatu wasalam katika kutahadharisha na madhambi ya ndimi akasema alayhi salatu wasalam, man lam yada' qawla az-zuri wal 'amala bihi wal jahl falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Yote ambaye hakujiepusha na uongo na kufanyia kazi uongo, na ahlul ilmi wanasema inaingia katika uongo kuteta na kusengenya. Yeyote ambaye hakuweza kujizuia na vitu hivi, Allah hana haja ya kumwona mtu huyu anaacha kula na kunywa, na ale na anywe, kwa sababu hajafunga. Ndugu zangu katika imani, nikimalizia upande wa adabu, miongoni mwa mambo ambayo yanapunguza thawabu za watu katika ibada ya kufunga, na hizi ni katika adabu kama tulivyosema, al-iktharu min at-ta'am, wingi wa kula, au niseme kula sana kupitiliza. Kwa sababu kila sana ukapitiliza, mwili utahitaji kupumzika. Pale ukipumzika kuna kheri nyingi zitakupita. Tazameni katika mwezi wa Ramadhani, na nyinyi ni mashahidi, ni wangapi wangapi ambao wanakosa fadhila za qiyamul laili ambao inaanzia katika tarawih. Mtu anapiga iftari mpaka anashiba kiasi kwamba baada ya hapo hawezi hata kusimama, na akijitahidi akamaliza swala ya Isha yuko hoi, anaondoka msikitini. Lakini lil asaf, anaondoka kwenda wapi? Kwenye baraza la msikiti kupiga zogo, watu wanaswali msikitini. Yuko katika Ramadhani, fursa ambayo inapatikana mara moja kwa mwaka. Wallahi ni hasara kubwa. Ukitaka kunufaika na Ramadhani, jitahidi kupunguza kula. Na ikiwa hapana budi unataka kula, basi akhirisha kula kwako mpaka umemaliza tarawehe, umerudi nyumbani, sasa kula utakapotaka. Jambo hili kula sana na kunywa sana, Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi sahihi ameitaja al-Imam Tirmidhi, anasema ma mala ibnu adama wi'aa sharrin min batnihi, hajapatapo mwanadamu kujaza chombo ambacho ni shari kwake kuliko tumbo lake. Kwa mwezi wa Ramadhani unakuja, ndugu zangu, Allah tuwafikishe katika watakaodiriki mwezi wa Ramadhani. Sio mwezi wa kula sana, ni mwezi wa kupunguza kula. Lakini lil asaf, kwa bahati mbaya mtaona au mmeanza kuona hata bidhaa bei zinaanza kubadilika, zinaanza kupanda, sio? Kwa nini? Utadhani sasa mwezi wa kula sana umeingia, mwezi ambao Waislamu wanakula sana. Ilitarajiwa mwezi wa Ramadhani ukiingia bidhaa zishuke bei, kwa sababu ni kweli usiopingika, Waislamu ni wengi mjini, au sio? Kwa wingi huu Waislamu wangelitambua thamani ya funga na kwamba pengine umeingia mwezi ambao hata miili yetu tunaipumzisha kwa kuijaza vyakula vya kila siku, tunarekebisha afya zetu. Nadhani hata bidhaa zingeshuka bei. Lakini sasa kwa sababu unakuta mtu mmoja kwenye mlo wake ule wa kufuturu ana vyakula aina 10 mpaka 15. Anagusa kidogo hapa, kidogo hapa, kidogo hapa, alafu vinakusanywa vinatiwa katika mazbala, katika dustbin. Ndugu zangu katika imani, zingatia hizo baadhi ya adabu. Twende katika hukumu ambazo zinahusiana na Ramadhani, nazo ni nyingi kwa hakika. Katika muhadhara mmoja peke yake hatuwezi kuzimaliza. Nitataja zile ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ataniwafikisha kulingana na wakati. Miongoni mwa hukumu zinazofungamana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, jambo la kwanza kabisa ni kuthibitika kuingia kwa Ramadhani. Ili tufunge Ramadhani ingie. Inaingiaje Ramadhani? Eneo hili ni eneo ambalo limekuwa na changamoto ambayo ilifika wakati mashehe wetu, viongozi wetu wakawa na msimamo wa kwamba sasa tuheshimiane kimisimamo na watu wabaki na misimamo yao, lakini maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama Unathibitika mwezi wa Ramadhani biruyati hilalihi, kwa kuonekana mwandamo wake. Ukionekana mwandamo, Ramadhani imeingia na watu wanawajibika kufunga. La hatukuona. Jambo la pili walilohitaja wanawachuoni wetu wa Kiislamu wanasema biitmami Shaaban 30 yauman, kwa kutimiza siku 30 za mwezi wa Shaaban. Mambo mawili tu ndiyo kwayo inaingia Ramadhani. Ikisha ingia Ramadhani tunaingia kufunga. Nani anawajibika kufunga? Na hapa pia ni hukumu nyingine ya pili wameitaja ahlul ilmi, ni muhimu kuijua kwa sababu kuna baadhi ya mambo ya msingi. Moja, wanasema ahlul ilmi ni wajibu kufunga kwa kila Muislamu mwenye sifa zifuatazo. Sifa ya kwanza, an yakuna balighan, aqilan, muqiman, qadiran, saliman min almawani. Mambo matano. Huyu Muislamu ambaye Allah anamzungumza, anamkhatibu katika aya, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mliomwamini Allah na mtume wake mmewajibishiwa kufunga. Huyo anayefunga awe na sifa tano zifuatazo. Moja, awe amebaleghe. Huyu ndio wajibu kufunga. Mtoto je? Mtoto wanawachuoni wanasema anaamrishwa kufunga akifikisha miaka 7, lakini kwa sharti, je, anaiweza hiyo funga? Tunamwamrisha katika kumlea katika malezi ya kumzoezesha wajibu zinazokuja mbele yake na sio vinginevyo. Kwa hiyo kwa wazazi, usimtese mtoto kiasi kwamba unamnyima chakula, hajafikia kubalehe, hajafikia kuwajibika, ukasema sisi hapapikwi hapa, wote tumefunga. Sio tarbia hiyo. Mzoezeshe. Leo atafunga. Baadhi ya wazazi mashallah, siku ya kwanza anafunga labda mpaka saa 6, unaiangalia hali yake unaona hapa yuko katika hali mbaya, anapewa chakula. Kesho anakwenda anaweza akasogea sogea, anapuzwa puzwa na nini, anasogea mpaka saa 9 mathalan. Baadaye anaweza, baadaye pengine kunakuwa na zile hawafiz, tashjii, vitu ambavyo vya kumhamasisha ili apende. Lakini sharti ya kwanza ya Muislamu anayewajibika kufunga awe amebaleghe, lakini jambo la pili awe na akili timamu. Akiwa hana akili huyo amesamehewa, sio saumu peke yake na faradhi zingine. Lakini sifa ya tatu au sharti ya tatu, awe ni muqimun, sio msafiri. Muqimun ni mkazi, kwa sababu aliyeko safarini kuna ruhusa maalum Allah amempa. Kama saumu kwake ni dhiki na dini yetu ni nyepesi, ameruhusiwa kula kwa sharti atakuja kulipa pale safari yake itakapokwisha. Na sifa nyingine ya nne, qadirun, awe ni mwenye uwezo. Anaweza kuwa amebaleghe lakini hana uwezo, mfano mgonjwa, mfano mzee, mtu mzima, umri umekwenda, hawezi kuvumilia njaa. Ni Muislamu, ana akili timamu, sio msafiri, amebaleghe lakini hana uwezo wa kufunga. Lakini salimun minal mawani'i, awe amesalimika na vizuizi vya kumzuia kufunga, kama tunavyoona upande wa wanawake akiwa katika siku zake au akiwa amejifungua hivi karibuni hajamaliza, ndio inatajwa alhaidhu wan nifas. Kwa hiyo hii ni hukumu ya kwanza unatakiwa uijue Muislamu kwamba faradhi hii ambayo inakuja mbele yetu aliyoifaradhisha Allah, anayewajibika kufunga ni Muislamu mwenye vigezo hivyo tulivyovitaja. Hawa wengine ambao nimewataja hapo, asiyekuwa Muislamu hawajibiki kufunga na akifunga funga yake haikubaliki. Ambaye hana akili timamu akifunga funga yake haikubaliki na faradhi zingine hazikubaliki, wa hakadha. Hukumu nyingine ambayo ni muhimu kuijua kwa sababu yamekuwa mambo haya yanaulizwa kwa kuwa tuko katika kutaja hukumu zinazofungamana na mwezi wa Ramadhani. Wametaja ahlul ilmi wanasema, man mata athna ash-shahr falaysa alayhi wala ala awliyaihi shay'un fima tabaqa min ash-shahr. Mtu kafunga, imeingia Ramadhan, akaanza kufunga ndani ya Ramadhan, umri wake umemalizika, amefishwa. Ramadhani haijamalizika, Katika masiku yaliyosalia hana deni, kwa sababu baada ya kufa hakuna taklifu tena. Jambo hili limekuwa linaulizwa sana kwamba ndugu yetu amekufa sasa, amekosekana wa kumfungia siku zilizosalia, au tunataka tumfungie. Taklifu Allah Jalla wa Ala anasema wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ile hatta inafidisha alghaya, endelea kumwabudu Mola wako na kusimamia fardhi za Mola wako, ukomo wake ikifika yaqini. Sasa huyu kashakufa, vipi tunaendelea kumfaradhishia ibada zilizokuja baada ya kufa kwake? Kwa hiyo hilo lijulikane. Hawajibiki kulipa, mawalii wake hawawajibiki kumfungia, wala hakuna kafara au kibaba au nini. Hukumu nyingine katika hukumu muhimu kuzijua zinazofungamana na saum, siyamul musafir, ni funga ya msafiri. Hapa kuna mambo mengi sana ambayo ahlul ilmi wameyataja, ni muhimu kuyajua. Jambo la kwanza katika hukumu zinazofungamana na saumu ya msafiri, yushtaratu lilfitri fi safar, ili mtu aitumie ruhusa ya kula mchana wa mwezi wa Ramadhan kwa kigezo cha safari, kuna masharti yafuatayo. Moja, an yakuna safaran masafatun au urfan au yujawizu albalad. Ili mtu aruhusiwe kula kama msafiri ndani ya mwezi wa Ramadhan, iwe ni safari inayojulikanwa kuwa ni safari. Hapa niweke wazi kidogo. Baadhi ya ahlul ilmi wamekadiria masafa kwamba kwa kilomita mpaka zifike kilomita kadhaa, lakini kauli ya jumhuri katika ahlul ilmi hawatufungamanishi na masafa ya kilomita, bali urfu inachukua nafasi. Tukisema urfu, kawaida ya watu. Mfano, watu wa Mwanza, kwa sisi watu wa Mwanza, na hili sio la kielimu, ni la kikawaida na utaratibu na mazoea. Ili mtu aambiwe amesafiri au ameenda kama umbali gani, au nibadilishe mfumo wa swali. Mimi nimetoka hapa nikaenda Magu, ikatokea mtu amekuja kuniulizia mathalan pale ofisini kwangu, anaambiwa hayupo. Sasa swali liko hivi, patasemwa shekhe amesafiri kaenda Magu au kaenda Magu, ametoka kidogo kaenda Magu. Urfu sasa hivi. Naombeni majawabu. Kaenda Magu au kasafiri? Na swali hili hatuwaulizi wataalamu wasomi, wale watu wa kawaida. Haya, nipeni majawabu. Kasafiri. Wanaosema ni safari wanyoshe mikono. Mwanza tu Magu ni wachache. Sasa unaona hapa, je, urfu ikitofautiana tufanyeje? Hao wanaona hivi au wanaona hivi. Ndio maana nikasema wanatazamwa wale watu wa kawaida, sio wasomi. Manake sasa utaanza kupima kilomita hapa mpaka pale ni kilomita. Achana na kilomita hizo, weka kando. Kwa kawaida, kama itakuwa watu wa eneo husika wanakubaliana kwamba hiyo ni safari, mtu akienda Magu ana ruhusa ya kula na kunywa mchana wa mwezi wa Ramadhani, haijalishi anapata tabu, kaenda na usafiri gani na nini. Kwa sababu tukiangalia chombo cha kusafiria ameenda vipi, mtu anaweza akatoka hapa akasafiri akaenda Dubai na amefunga wala asiishi dhiki yoyote, au sio? Akaruka asubuhi, si ni masaa mangapi Tanzania Dubai? Masaa 5 tu amefika, tena kwa raha, hakuna dhiki, hakuna kuchoka, amefika. Tutasema hajasafiri. Allah alipoitoa ruhusa kwamba mtu akiwa safarini aitumie, ameangalia hali zote. Kwa hiyo hilo la kwanza. Kwa hiyo katika hukumu za funga au hukumu zinazofungamana na mwezi mtukufu wa Ramadhani ambazo Muislamu atakiwa uzijue ni hukumu zinazofungamana na safari, kwa sababu unaweza ukasafiri ndani ya Ramadhani, ukizijua hukumu hizi itakusaidia. Moja, kwamba ili mtu aruhusiwe kula kama msafiri iwe ni safari inayojulikana kuwa ni safari.
Kwa mifano hiyo niliyokutajieni. Lakini jambo la pili, kisha julikanwa kuwa ni safari, wa an yujawiza albalad, ili uruhusiwe kula kama msafiri. Kwa hiyo inayoitwa ni safari iwe umeshavuka mji wako. Hii ni pointi muhimu sana. Uwe umevuka mji wako. Mfano, unaondoka zako Mwanza unaenda Dar es Salaam mathalan, ili uambiwe umevuka mji wako, huo umefika wapi? Misungwi. Naam? Tayib. Kwa hiyo naam, ndio maana Magu ikawa safari. Umetoka, umevuka mji wa Mwanza, sasa hapa ndio unaanza kuzitumia zile ruhusa za safari. Miongoni mwazo kuruhusiwa kula, miongoni mwazo kuruhusiwa kupunguza swala na mambo mengine kama hilo. Ni jambo lingine. Na katika swala la kuvuka mji, wanasema wanaochuoni wa Kiislamu wa sharia, wanasema auvuke mji wa matasala bihi min bina'in, na majengo yaliyoungana na mji. Na hapa kuna mtihani, kwa sababu siku hizi miji inaenda inaungana inaungana inaungana, ushatoka mji lakini hakuna sehemu labda limepita poli ndio ukaanza mji mwingine. Lakini urfu pia hapa itafanya kazi kwamba hapa Mwanza imeishia hapa. Na bahati nzuri siku hizi wanaweka mabango, sasa unaingia mji fulani, sasa unaingia mkoa fulani, unajua sasa hapa Mwanza nimeimaliza. Lakini sharti lingine, ili uruhusiwe kula kama msafiri, kwa hiyo inayozingatiwa kuwa safari, alla yakuna safaruhu safaru maasiya, safari yako iwe ni safari ya halali, sio ya maasi. Msafiri, ukisema safari ya maasi inajulikana, mtu ana dili lake sehemu fulani ambalo haliko sawa kwa mujibu wa sheria, limetokea ndani ya Ramadhani, inambidi asafiri. Akasema Muislamu ukiwa safarini unaruhusiwa kula na kupunguza swala. Ruhusa hiyo hauipati ila iwe ni safari ya halali, sio ya maasi. Jambo lingine linalofungamana na hukumu za saumu kwa msafiri, anaruhusiwa msafiri kula mchana wa mwezi wa Ramadhani na kwa makubaliano ya umma, sawaun kana qadiran ala siyami am ajizan, sawa sawa ana uwezo wa kufunga au hana uwezo, anaruhusiwa kula. Sawa sawa shaqqa alayhi sawm am lam yashqa alayhi, saumu itampa dhiki au itakuwa haimpi dhiki, ruhusa hiyo ipo. Asije akaelewa mtu kwamba ruhusa ya kula safarini ni kwa wale ambao ni dhaifu hawawezi kufunga, mimi ninajiweza nitafunga. Mtume alayhi salatu wassalam katika moja ya mafundisho yake anasema, laisa minal birri as-siyamu fi safar, si katika wema kufunga safarini. Allah akikupa ruhusa itumie, lakini pia ukifunga haupati dhambi. Ila ukiacha ruhusa baadaye ukakutana na matatizo na dhiki na tabu, ni matatizo ya kujitafutia, kwa sababu ulikuwa umepewa ruhusa na sheria. Katika mambo ambayo ni hukumu muhimu kuzijua, ukiazimia kusafiri ndani ya mwezi wa Ramadhani, hauruhusiwi kula au kuweka nia ya kula mpaka umeshaondoka katika mji wako. Kadhia hizi zinaulizwa sana. Mfano, mtu amepanga kusafiri, yeye na ahali yake wamenuia kusafiri alfajiri, alafu wakaanza kuzitumia zile ruhusa, hawajaondoka, bi'tibari kwamba sisi ni wasafiri watarajiwa. Hapana, mpaka umeshakuwa msafiri, umeshaondoka katika mji wako, umeacha majengo ya mji wako, sasa itumie ruhusa kama msafiri. Katika hukumu muhimu za kuzifahamu zinazofungamana na saumu pia ni kipengele cha ugonjwa. Ugonjwa ni jambo ambalo linaweza likamkuta yoyote wakati wowote. Katika hukumu za saum, siyamul marid, wanasema ahlul ilmi, Kila ugonjwa ambao utamtoa mtu katika kiwango cha afya yake, anaruhusiwa kwa ugonjwa ule kutumia hukumu au kutumia ruhusa za kisheria kula. Ule unaoitwa kwamba huu ni ugonjwa, afya yangu sasa haiko sawa. Ama shay'ul khafif, ama ule ugonjwa ambao ni hafifu, wakatolea mfano mtu anaumwa mafua, asema kwa kweli mimi naumwa na ruhusa ipo ya kula kwa kuumwa mafua ukala mchana wa mwezi wa Ramadhani, sio hiyo. Wasuda, au kuumwa kichwa. Lakini swala la kuumwa kichwa watu wanatofautiana. Kuna wengine kuumwa kichwa ni ugonjwa hatari, kwa hiyo itakuwa anapima mwenyewe. Ama ugonjwa wa kawaida ambao haufiki katika hali ya kumtoa katika afya yake ya sawasawa, haruhusiwi mtu kula. Katika vitu ambavyo ni muhimu kuvijua katika swala la ugonjwa na hukumu zinazofungamana na ugonjwa, almaridhu alladhi yurja bur'uhu, mgonjwa ambaye anaumwa lakini anaumwa ugonjwa ambao unatarajiwa kupona kwa hali ya kawaida, kwa sababu kupona na kutokupona hii Allah ndo anajua. Lakini kuna maradhi mtu akiyapata hatarajiwi kupona arudi katika afya yake, anakuwa tu anapata ile ahueni, kwa sababu ugonjwa ule umethibitika kwamba ni katika magonjwa ambayo mtu hawezi kupona. Sasa huyo ambaye ni mgonjwa anatarajiwa kupona, akawa ameruhusiwa kula mchana wa mwezi wa Ramadhani, hukumu yake kisheria anakula wala hatoi fidia ya saumu yake, bali anakula kwa mpango wa kwamba atakapopona atalipa hizo siku alizokula. Ni muhimu sana kujua hilo. Yule ambaye anakula na akatoa fidia ni yule ambaye anaumwa maradhi yasiyotarajiwa kupona. Moja. Mbili, alkabiru alajiz, mtu mzima ambaye amefikia umri wa kutokuweza kufunga kwa sababu haitarajiwi atarudi tena kwenye ujana, huyu ndo anakwenda. Wawili hawa ndio wanaruhusiwa kutoa kibaba. Yut'imu an kulli yawmin miskinan, atalisha kwa kila siku anayokula, anamlisha maskini nisfa sa'in min qutil balad, nusu ya pishi. Kwa kawaida pishi huwa tunatoa kilo ngapi mabwana? Ngapi? 2.5. Sasa nusu yake ngapi? 1.25. Robo tatu tuseme. Lakini hiyo robo tatu kwa ule mzani wa Kiislamu. Nikisema hivyo mnanielewa. Leo mizani mingi haina dini, haijasilimishwa. Na ndiyo maana katika masala ya zakatul fitri na vipimo hivi, unapokuwa utapima kwa mzani wa yule jamaa wa kule dukani na hauna mzani wako wa kuhakikisha, chukua tahadhari. Ndio wengi katika fatwa za wanawazuoni wakizungumzia habari ya kibaba, habari ya kulisha, wanasema kilo 1.5. Kilo 1.5. Unachukua tahadhari. Ni muhimu sana kulijua hilo. Kwa hiyo katika hukumu za mgonjwa ni hiyo. Tunakuja kwa mtu mzima, siyamul kabiri wal ajizi wal haram. Katika hukumu muhimu za kufahamu kwa saumu ya mtu ambaye utu uzima au hana uwezo kabisa wa kufunga, ahlul ilmi wakasema al-ajuzu wash-shaykhul fan alladhi faniyat quwwatuhu, mzee mtu mzima hana nguvu ya kufunga, si wajibu kwake kufunga. Walahuma an yuftira ma dama as-siyamu yujhiduhuma wa yashuqu alayhima, wana ruhusa kwa sheria ya kula madamu saumu kwao ni jambo ambalo ni tabu na ni zito kuliendea. Kuna masala, mtu yuko ndani ya Ramadhani anayo ruhusa ya kula, ni mgonjwa au ni mzee. Huwa tunasikia kwamba mtu usile hadharani, ujifiche na watu wasijue kama unakula. Katika hili ahlul ilmi wanasema Man kana sababu fitrihi dhahiran, yule ambaye sababu za kula kwake zinajulikana wazi wazi, kama mgonjwa, tunajua fulani ni mgonjwa, huyo hakuna sababu ya kujificha katika kula kwake. Ama yule ambaye sababu za kula kwake zimefichikana, kama nani? Nani anaweza kanambia? Anaruhusa kula, lakini ile ruhusa yake ni jambo la siri, halijulikani. Kama msafiri anajulikana, sisi tunakuona umepanda basi unaenda. Aiwa, mwanamke yuko kwenye siku zake, hili ni jambo anajua yeye. Kwa hiyo wanasema itakapokuwa sababu inayomfanya ale ni asiri, na yeye kula kwake kuwe kwa siri. Yule ambaye sababu ya kula kwake ni dhahiri inajulikana, la basa akila hadharani mbele ya watu. Hukumu nyingine na ni ya muhimu, nia katika kufunga. Nia tusiyam. Eneo hili ni muhimu sana kwa sababu watu wengi wanaharibikiwa saumu zao katika eneo hili. Nia ya kufunga. Hadithi ambayo ni maarufu, innamal a'malu binniyat. Amali zote, matendo yote ya kiibada yanafungamana na nia, na mtu analipwa kulingana na ile nia yake. Vile vile katika matendo ya kiibada ni saum, tushtaratu niyya. Ni lazima, ni sharti la kupata malipo ya saumu nia iwepo. Saumu ya wajibu. Ni wakati gani mtu ananuia? Hilo la kwanza. Hiyo nia yenyewe ni ipi? Kuna matukio tumekuwa tukiyaeleza, baadhi ya watu wanaona kama kibwagizo wanacheka, lakini ndio uhalisia. Kuna watu wameelewa nia kwa maana ya yale maneno ambayo watu huwa wanatamkishwa. A'taqidu ala niyati sawm, alhamdulillah rabbil alamin, nawaitu sawmu ghadin, sawmu ghadin, ila mpaka mwisho. Kuna watu wanaelewa kwamba hii ndiyo nia. Sasa haya maneno kwa bahati mbaya ni ya Kiarabu, na watu wengi hawajui Kiarabu. Sasa tumekuwa tunaona dhahira ya misikiti inajaa kabla ya swala ya Isha, au sio? Tunaswali Isha tunamaliza, watu wananuizwa, watu wakisimama kusali kiamu tarawih, watu wanaondoka, walikuja kunuia. Hivyo sivyo? Bali yako mambo mimi binafsi nimeyashuhudia. Kuna pahala tulikwenda mchana wa mwezi wa Ramadhani, watu hawajafunga. Tulipowauliza wanasema sisi hatukufunga kwa sababu jana hatukwenda msikitini kunuizwa, kwa hiyo hatuna swaumu. Huu ni uelewa wa baadhi ya watu wako hivi. Ndugu zangu katika imani, nia ziko namna mbili. Kuna nia ambayo ni ya ujumla. Ramadhani imeingia, imekudiriki ukiwa mzima na afya yako timamu, ukaweka maazimio kama Allah atanibakisha nasiha yangu njema, mimi nitaifunga Ramadhani yote kama Muislamu. Hii ni nia ya kiujumla, maazimio ya kufunga Ramadhani kwa sababu ni fardhu. Lakini kuna maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man lam yubayyiti siyama qabla tulu'i al-fajri fala siyama lahu, yule ambaye hakuhudhurisha nia ya kufunga kabla ya alfajiri kuchomoza hana saumu. Hii ni nia ya kila siku. Yaani Ramadhani imeingia, imenikuta niko salama, nimeweka maazimio nitafunga, lakini mpango wangu wa kufunga wa kila siku lazima unipitie katika mawazo yangu kwamba kesho niko katika ibada ya saumu, kesho niko katika ibada ya saumu. Lakini pia kuna jambo lingine ambalo linatokea mara moja kwa mwaka ndani ya Ramadhani peke yake, jambo la kuamka usiku kula. Sijui kama kuna watu wana utaratibu katika maisha nje ya Ramadhani, analala alafu anaamka saa 8 saa 9 usiku anapakua chakula anakula. Wanaweza wakawepo labda, lakini si kawaida. Sasa tukimuuliza kwa nini umeamka saa 10 unakula? Nakula daku ili weje, ili nifunge. Ndio nia hiyo. Nia ni maazimio, nia ni makusudio ya moyo katika kuliendea jambo. Hivi ndivyo wanavyoarifisha nia wanawazuoni wa Kiislamu. Kwa hiyo nia azmul qalbi ala alfi'li Wakaongeza wanasema watalaffudhu biha bid'a. Nia ni maazimio ya moyoni katika kuliendea jambo fulani, na kuitamka ni uzushi. Jambo hili limekuwa ni tatizo, linaleta shida kwa baadhi ya watu kulielewa au pengine kutuelewa vibaya sisi wasemaji. Lakini nihitimishe kwa kusema, sio kwamba nimeyamaliza. Hukumu za saumu ziko nyingi, kuna ahkamu ambazo zinahusiana na vifunguzi, vinavyofunguza, visivyofunguza, pengine insha Allah tutatafuta wasaa mwingine kuvielezea, lakini kwa sababu ya muda, na mimi ni katika watu ambao nauheshimu muda, katika swala la nia nihitimishe nalo. Nia inashindikana kueleweka katika baadhi ya mambo, lakini katika baadhi ya mambo inaeleweka. Na hii ni kama makusudi tu fulani au inadi tu, watu hawataki kuelewa au wanajifanya hawaelewi, lakini wanaelewa. Yako mambo mengi tunayafanya na tunatumia matamko ya nia na makusudio. Nia ni makusudio, makusudio ndiyo nia. Likitokea jambo fulani umelifanya kwa bahati mbaya, aidha limemjeruhi mtu, limemuumiza mtu, kawaida yetu kiungwana kutaka radhi unasema samahani, sio makusudio yangu. Tunasema hivyo, nisamehe, sio nia yangu kukuudhi. Hii si inaeleweka? Wakati huo unakuwa unamaanisha hivi, haikuwa ni maazimio yangu ndani ya moyo ni kuudhi, sijaazimia hivyo. Haikuwa makusudio yangu kukufanyia maudhi, si ndio hivyo? Hapa inaeleweka kwamba nia ni maazimio ya moyoni. Lakini tukija kwenye ibada tukisema ni maazimio ya moyoni kuiendea ibada, hapa inakuwa ngumu kuelewa. Ndio tunasema ni kujifanya kutokuelewa. Lakini inabakia tu shida moja ya mwisho ambayo nimalize nayo niitatue katika hili hili la nia. Unaweza mtu akauliza, mbona haya yako kwenye vitabu? Wewe unasema nia sio maneno, mbona yameandikwa kwenye vitabu? Na mimi nitauliza, vitabu gani? Vitabu gani? Itakuja utasema yapo katika Mabadiul Fiqhiyya, Hidayatul Atfali. Sawa sawa. Mabadiul Fiqhiyya maana ni vyanzo vya maarifa, au kwa maana nyingine maarifa ya mwanzo. Hii nini? Hidayatul Atfali, mwongozo wa watoto. Tanwia radhi, sina maana hiyo mbaya. Sasa kuna wengi ambao wameishia kwenye mwongozo wa watoto. Sasa haya ya wakubwa yanakuwa magumu kuyaelewa, kwa sababu yeye level yake amesoma mwongozo wa watoto. Mabwana, mtoto ukimwambia unamshereheshea nia. Sasa nia ni maazimio ya moyoni katika kutaka kuliendea jambo fulani. Haya maelezo ni magumu sana kwa mtoto wa nasari kukuelewa, ndivyo sivyo? Lakini mtoto huyu ukimkaririsha na waitu swaumu, si anakariri? Anayasema yanakaririka, hata kama hajui maana yake ameyakariri, anasema. Ndivyo sivyo? Sasa wengi tuliishia nasari, alafu kwa elimu hii ya nasari tunakuwa wabishi. Ukienda huku juu kwenye vitabu vya juu sasa mambo yanaelezwa kwa dalili. Ndio maana hizi Hidayatul Atfali hautokuta masala au hukumu na dalili. Hukumu na dalili hukuti. Anapewa dozi kulingana na uwezo wake mdogo wa kuelewa, anakaririshwa. Akipanda sasa level ndio anaanza kufundishwa kwa dalili. Hili limethibiti kwa sababu Mtume kasema, hili limethibiti kwa sababu Allah kasema, anapewa dalili. Sasa sisi tumeishia huko. Kwa hiyo tufike pahala tuelewe kwamba dini inakwenda kwa dalili. Huu ndio ukweli, hata kama utakuwa unauma, na ndio kawaida ya ukweli, na ukweli utabaki kuwa ni ukweli. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa karamihi an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa nas'aluhu tabaraka wa ta'ala an yuballighana Ramadan wa an yarzuqana siyamahu wa qiyamahu ala alwajhi alladhi yurdihi 'anna.
Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.